Na mpenzi mtazamaji, mwenzangu wa ishara ni Flora Atieno. Tukianza taarifa zetu mtazamaji, tunaanza na gula tanzia ambapo jumla ya watu 11 wameangamia leo hii katika ajali mbili tofauti za barabarani. Polisi katika kaunti ya Isiolo wamethibitisha kufariki kwa watu 6 ambao walihusika katika ajali kwenye barabara Isiolo – Meru Nanyuki mapema leo baada ya dereva wa lori kushindwa kulidhibiti na kumgonga mama na watoto wawili waliokuwa kando ya barabara kabla ya kubomoa kuta za majengo matatu likiwemo la kanisa la Pentecost la Afrika Mashariki. Mwanahabari wetu Leila Mohamed anaarifu.
Athari ya ajali ya mapema Jumatatu katika eneo la Isiolo Ruaraka ilidhihirika wazi, wakazi wa eneo hili wakitazama kwa mshangao yaliyojiri hapa. Kuta za majengo haya zilibomolewa kabisa, huku upande mmoja wa trela hili ukiwa ndani ya jengo hili ambalo sasa limeharibiwa. Wakazi wanasema kwamba baada ya kushtuliwa na sauti kubwa kama ya mlipuko, kimya kilipoingia, mama na mtoto wawili walikuwa miongoni mwa watu sita waliopoteza uhai.
Mimi nilikuwa nyuma ya hii lori wakati ilikuwa inateremka, imenipitia huko Mata, ikakuja kuwa mbio, nikaona hii lori imekosa brake, nikawa naifuata mbio na pikipiki. Baada ya kuifuata mbio na pikipiki, ikapiga ile bumps kidogo ya Lobos, ikakosa control, driver akajaribu kupeleka kwa mwelekeo wake, lakini ilivyofika kwa hii bump iko hapa hivi kubwa, ndio ilipoteza mwelekeo.
Haya hali wengine ilali ni walevi bana, wanakuja wakiwa wamelewa, unakuja unakuta hata saa ingine si gari imekata brake, ni ulevi ndio unafanya. Unakuta mtu anajaribu kukimbizana. Hii barabara si ya barabara ya US ambaye hakuna bumps.
Kulingana na maafisa wa Msalaba Mwekundu, watu wengine 12 wanapokea matibabu katika hospitali kuu ya rufaa ya Isiolo, wanne miongoni wao wakiwa katika hali mahututi.
Bado huko debris, hii gari ilikuwa inabeba maziwa, hatujui kama ilikuwa inaenda wapi, kama ni hapa Isiolo ama ilikuwa inaenda mbele, hatujui.
Kasisi msimamizi wa kanisa la EAPC Efabas Muridhi amesema kwamba kanisa hilo limepata hasara inayokadiriwa kuwa zaidi ya shilingi milioni 20. Kwingineko katika kaunti ya Kisii, watu watano wameangamia baada ya gari la abiria kuligonga trela lililokuwa limesimamishwa katika barabara ya Kisii Nyamira.
Three of them are still within the hospital, but stable. The two with head injuries have already been evaluated and are already on treatment and management by our specialists in those specific areas. Another fourth patient who had a fracture of the hip bone has also been evaluated and has been admitted for subsequent management within the ward.
Walioshuhudia ajali hiyo ya Jumatatu alfajiri wanasema gari la abiria lilikuwa likijaribu kulipita gari dogo aina ya Probox. Leila Mohamed, NTV.
Na pole sana kwa wote.